Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo bwana inahusiana na Baba Levo, na tunafahamu kabisa kwamba bwana Baba Levo ni chawa wa Diamond Platnumz. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba ukiachana issue ya kuwa chawa ni pia Baba Levo bwana, kuna vitu vimetokea. Kuna vitu vimetokea na tumezoea kwamba Baba Levo alikuwa ni mtu ambaye huwa anapenda sana kumkandia Harmonize Konde Boy, lakini this time around ni kama vile amebadilisha upepo na ameamua sasa amkandie mwanadada ambaye ni mtu ambaye pia alikuwa katika rivals na Shilole kitambo, na tunafahamu kabisa kwamba Baba Levo naye alikuwa yupo karibu sana na mwanadada mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Shilole. Tunamjua kabisa Shishi Baby, Shishi Food, ndo brand yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa kulikuwa kuna ugomvi ambao ulitokea hivi karibuni kuhusiana na party ya listening party ya album ya The Only One King ya Alikiba, ambapo Shilole alienda, ambapo baadaye Shilole akaja kufanya interview na Wasafi baada ya kutoka katika party ya Alikiba, akaja akasema kwamba katika ile party akasema watu wakasema waliojiwa kuhusiana na issue kwamba anazungumziaje ugomvi ambao umetokea kati ya Alikiba na Esha Buheti. Story imekuwa ndefu hapa, ukitulia nadhani tutaelewana. Ni kwamba Shilole aliojiwa baada ya kwenda katika pati ya Alikiba kuhusiana na kwamba ameusikiliza ugomvi wa Alikiba na Esha Buheti, ambapo Alikiba alikuwa na ukaribu sana na Esha Buheti lakini hakumwalika katika ile pati, akaalikwa Shilole. Hawa wote wawili ni watu ambao wana brandi za vyakula. Esha Buheti ni ana sehemu yake ya kuuza chakula, the same way pia kwa Shilole naye pia ana sehemu yake ya kuuza chakula, Shishi Food. Sasa Shilole na Alikiba ukaribu haukuwepo, ila Alikiba alikuwa na ukaribu na Esha Buheti. Lakini sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Alikiba alimwalika Shilole. Sasa Shilole mwenye Esha Buheti akawa kama vile amecomplain kidogo kuhusiana na hiyo issue kwamba Alikiba amchukulii serious, amemwalika Shilole na vitu vingine kama hivyo. Hizo ni story ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni, lakini sasa hivi amesha clear hizo issue. So Shilole alivyoulizwa hilo swali mwanzoni na Wasafi, akadai kwamba hao wote wanaomzungumzia, kuanzia na yeye mwenyewe anayezungumza na anayemzungumzia, wote amewazidi follower, akiwa anamaanisha kwamba Shilole amemzidi Alikiba na Esha Buheti, wote kawazidi followers. So hapo ndipo utata ulipoanzia. Alikiba naye akaendelea kufanya media kule Clouds, akaenda kufanya interview kwenye media ya Clouds, akasema kwamba yeye alimwalika Esha Buheti lakini Shilole hakumwalika, alishangaa tu yuko pale. Shilole akachukia, akaweka ushahidi kwamba alialikwa na page ya Alikiba na kulikuwa kuna caption na vitu vingine kama hivyo, na mwenyewe akaandika kabisa katika comment kwamba ataenda, na kweli akaenda na akatrend kwa ile story yake ya yeye kubanwa na viatu. So kilichotokea baada ya hapo ni kwamba kukawa kuna vuta ni kuvute. Shilole akuishia hapo kwa Instagram tu kumjibu Alikiba baada ya Alikiba kufanya interview Clouds, ni kwamba Shilole akaenda mpaka kwenye media ya Wasafi pia akafanya interview, akalizungumzia swala hilo hilo. Nadhani ilikuwa katika kipindi cha Mashamsham, na akamzungumzia swala hilo hilo, na mume wake naye pia akazungumzia swala hilo hilo, akadai kwamba Shilole akadai kwamba Alikiba sio king kwa sababu hawaheshimu maqueen, na mume wake akadai kwamba Shilole ndo queen. Sasa hivi watu sasa wamheshimu Shilole kama yeye ndo queen, king hajiheshimu. Alisema hivyo mume wa Shilole. Lakini pia hakuishia hapo, akadai kwamba Shilole anampita Alikiba mpaka sio tu kwa followers, mpaka kwa pesa. Akitoka Diamond Platnumz hapa Bongo kwa wasanii anafuata Shilole. Hayo ni maneno ya mume wa Shilole. So hivyo ndio vitu ambavyo vilitokea. Sasa ukiachana hizo situation zote kupita, kitu ambacho kimetokea this time around ni kwamba Snura, mtu ambaye alishawahi kushushuliwa na Shilole zamani wakati kulikuwa kuna siku ya wanawake duniani katika maadhimisho, kulikuwa kuna wanawake wengi sana wanaojishughulisha na shughuli tofauti tofauti ikiwemo uongozi na pia vile vile sanaa za bongo movie na muziki, ambapo katika hiyo kadamnasi alikuwepo pia Shilole, Snura na wasanii wengine kibao na watu wengine, wanawake wengine kibao katika nyanja tofauti tofauti, ambapo Shilole alipata nafasi ya kuzungumza pale stejini akadondosha dongo. Kipindi hicho ndo Shilole ametoka katika ndoa yake na Uchebe baada ya kubamizwa, akasema kwamba wanawake tusapotiane, tusiwe kama Snura kwa sababu yeye yani Shilole alivyopigwa na Uchebe, Snura akasema kwamba mwacheni apigwe tu.
So Snura alipata aibu sana siku hiyo, na ilikuwa ni mbele ya viongozi wengi tu wa serikali. Watu walicheka, lakini ilikuwa ni kitu cha aibu sana. Hata Snura mwenyewe hakupenda, alikuja akasema kwenye media na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hii issue sasa ya Shilole kutibuana na Alikiba, Snura naye pia akaibuka. Akatoa story moja hivi ndefu sana. Inahusiana na Bibi Ngwena. Yaani alikuwa anamzungumzia kibibi fulani hivi huko mtaani kwao, kikishalewa huaga anatukana mtu yoyote yule anayekuwepo mbele yake. Aliandika story ndefu sana inahusiana na huyo Bibi Ngwena. Nadhani ukitulia, nadhani utaiona hapo katika kama utakuwa na uwezo utakuwa unaiona hapo, nitakuwa nimekupostia hapo katika video. Itakuwa inapita hapo mara moja moja, nadhani ndio huo ukurasa mrefu sana ambao ameuandika Snura kuhusiana na huyo Bibi Ngwena ambaye yuko huko mtaani kwao, kwamba akishalewa tu mtu yoyote anakuwepo mbele yake yeye anamtukana. So kama vile alikuwa anarifaa kwa Shilole. Baada ya kupata attention Snura kuhusiana na hiyo post ambayo aliiweka huko Instagram, watu waliposti posti sana hiyo post ya Snura. Basi moja kwa moja akaona hii ni nafasi nzuri kabisa ya kutoa ngoma, akaachia ngoma inayokwenda kwa jina la Umealikwa. Ni single fulani hivi, we Bibi Ngwena umealikwa. Kwa hiyo akiwa anasema kwamba Bibi Ngwena kama vile anarifaa kwa Shilole, alafu akamalizia kwamba umealikwa ni issue kama vile Shilole je alialikwa katika party ya Alikiba, kwamba umeshona mpaka sare umealikwa, ameuliza hivyo. Kwa hiyo ilikuwa kama vile ni kama anampondea hivi Shilole kwa namna moja au nyingine. Huyo alikuwa ni Snura. Sasa hicho kitu bwana ni kwamba kimefika kwa Baba Levo. Tukirudi sasa mwanzoni kabisa mwa video hii nilikuwa nazungumza kwamba Baba Levo bwana ni chawa wa Diamond na pia vile vile ni chawa wa Shilole, na kazi yake sana sana kwa upande wa Diamond kazi yake ni kupambana na Harmonize, yani kumkandia Harmonize. Lakini kwa upande wa Shilole, yoyote yule atakayejiinua kumkandia Shilole anampambana naye. Kwa sasa hivi amejiinua Snura, basi moja kwa moja Baba Levo anapambana na Snura. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Baba Levo amefanya interview, na katika interview amedai kwamba wimbo ameusikia wa Snura huo wa Umealikwa, ameukandia akasema kwamba ni wimbo mbaya na alikuwa anajaribu tu kupita na kiki ya Shilole. Hebu msikilize hapa Baba Levo alafu usikie sasa Snura baada ya kusikia hiyo issue amemjibu nini Baba Levo.
Nimesikia ile nyimbo kwanza sio kali, cha kwanza, lakini cha pili ametaka kutembelea upepo wa Shilole kwa sababu Shilole alipewa upepo wa bure kabisa na bwana King. Nimesikia.
Yeah, so hayo ndo maneno ya mtu mzima Baba Levo ameyazungumza kuhusiana na wimbo wa Snura. Sasa Snura kaiona hii na akaposti akasema kwamba ameandika hivi: domo bwaju, domo bwaju, domo bwaju, nimekuita mara tatu, umezoea kunivaa sana, mimi sio nguo, wimbo wangu uwe mbaya uwe mzuri haukuhusu. Hujatekenywa wewe unajichekesha nini mtoto wa kiume wewe, siufuate usitafute lawama, eti natembelea upepo wa Shilole kwani nimekatwa miguu? Ameuliza hivyo. Au Shilole ana upepo, upepo wote wa Mungu, ameandika hivyo Snura kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo. Alafu akasema kwamba Snura baada ya kuandika hivyo akasema kwamba du unataka kutudanganya hadi upepo pia ni wake kanunua. Alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka, alafu akasema kwamba umealikwa, akauliza, alafu akasema kwamba gusa linki hapo juu usikilize masauti tunaimba hatubwati. Alafu akaweka pale hashtag umealikwa @BabaleVo, amemtag yeye mwenyewe. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa wewe unazungumziaje hii songo mbingo yote? Weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.